Katika siku ya 21. Ni kidogo kidogo tu tutamaliza, tunapata maombi, tunapata elimu na tunasogea karibu zaidi na Mungu. Sasa tujikite zaidi katika kitabu ambacho kinaandika mustakabali wa maisha na wokovu wetu. Ufunuo wa Yohana sura ya 6, mafunuo ya wokovu wa mwanadamu yanaanza. Mzee Michael, kama ukishindwa kuelewa Biblia yote ila ukaanza kuelewa kuanzia kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na ya 6, lakini sura ya 6 ndio ufumbuzi unatolewa, sura ya 5 ni maelezo, sura ya 6 tumepewa ufumbuzi, na ufumbuzi wenyewe ni kuyafata yale ambayo yameandikwa mle. Ndio maana angalizo kubwa limetolewa, mtu atakayeongeza chochote ataongezewa mapigo, na atakayepunguza atafanya nini? Atapunguziwa katika ule mti wa uzima. Sasa ngoja niwaambie kitu, ni bora usahau kwingine kote, lakini ukafanya concentration hapo kwenye muhuri unapoanza kufunguliwa, kwa sababu Yohana alichokuwa anapiga kelele ni mihuri iliyokuwa haina uwezo wa kufunguliwa, na mihuri sasa ikafunguliwa. Na katika siku ya jana tukaona muhuri unapofunguliwa tu tunakutana na farasi mweupe, aliyempanda huyo farasi ana taji ya ushindi ambaye ni Yesu Kristo, kwamba hatuwezi kushinda bila kuwa na Yesu mioyoni mwetu. Lakini pia sio tu kushinda, kufuata kile Yesu anachotuambia. Tusiseme mdomoni tukashindwa kukifuata. Na hapo sasa ndio tulijifunza jana kwenye yule farasi wa kwanza kwa uzuri kabisa, nadhani tulielewa. Hebu nimwombe tu mtumishi wa Mungu arudie lile fungu la Ufunuo sura ya 6 fungu la kwanza. Nikazie kitu kidogo hapo alafu tuingie katika farasi mwekundu. Karibu.
Kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama sauti ya ngurumo, njoo.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Ndio. Aha.
Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta,
Mm. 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 Mm.
akapewa taji, naye akatoa hali akishinda tena apate.
Mhm. Wakati farasi unajua mshindi anavyotoka eh? Wakati farasi anatoka ni mweupe, alafu aliyempanda amebeba silaha ya ushindi, ule uta mkononi na mishale, alafu farasi mwenyewe anatoka kwa spidi, na wakati anaitwa tu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anaitwa anasema, akasikia sauti kama ya ngurumo. Si umesoma hapo?
Ngurumo. Yeah.
Nani anayefahamu radi lile linalopiga mpaka unatamani kuingia mbinguni? Hicho ndio Yohana alichokishuhudia. Yaani sio ngurumo ndogo, yaani ile tu njoo alisikia ngurumo, alafu ndio Yesu anatoka akiwa ni mshindi. Sasa tumejifunza jana kwamba mwanzo tu wa Yesu ni ushindi, lakini kadiri anavyoendelea ni ushindi na ushindi na ushindi. Shida sisi tumeshindwa kuamini, kwa sababu tukishajenga mashaka imani yetu imeisha, na ndio maana tunashindwa hata kuamini kwamba Yesu anaweza akafanya mambo ya ajabu katika maisha yetu. Wakati anatoka huyu, na jana tukajifunza kwamba aliyekuwa amempanda alikuwa ni Yesu Kristo, lakini nikawapeleka kwenye fungu kwenye lile fungu la Zaburi 64 fungu la 7. Hapo ndo tulikokomea jana. La Zaburi 64 fungu la 7 ni maudhui au ni muktadha uliopo katika kitabu cha Zaburi ukionyesha kazi ya Mungu katika kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu pamoja na kwamba mwanadamu alitenda dhambi, Mungu alitumia kila alichoweza kumkomboa mwanadamu, na mahali ambako tunaona alitoa mpaka kile ambacho mwingine asingeweza kutoa ni pale alipokubali kumtoa Yesu Kristo mwanawe. Kwa hiyo Mungu lazima alikuwa amejipanga kushinda, alikuwa amejipanga kushinda, na ndio maana kitabu cha Zaburi kinasema, kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Na nikawaambia jana, ukiangalia hapa, aliyebeba mshale ni Mungu, anayelenga shabaha ni Mungu, na Mungu hapigani vita ya mapanga. Hata ile vita unayosikia Armageddon, wengi siku hizo wanasema sijui ni vita ya tatu ya dunia, sijui ni nani, mara sijui ni Marekani na Urusi, sijui ni nini, China, wapi. Hakuna kitu chochote ambacho kitafikia hatua ya kukomesha dunia kinachoitwa silaha, hata kama ni za nyuklia. Mungu vita yake ni silaha ya neno lake ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndani ya mioyo ya nani? Ya watu. Kwa hiyo vita ya Armageddon ni vita ambayo inapambana dhidi ya uovu na wema, ni vita ya kiroho, sio ya kimwili. Na vita ya kiroho, silaha kubwa kuliko nyingine zote ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo uta na mshale hapa unawakilisha nguvu ya neno la Mungu iliyotoka kwa Mungu ikaingia katika mioyo ya wale Wakristo wa kwanza, na ilipoingia katika ile mioyo ya Wakristo wa kwanza ikaua kazi za shetani katika mioyo ya watu. Watu wakamkataa shetani na kazi zake, watu wakarudi kwa Mungu, wakarejea. Ndio maana ya kurejea madhabahuni. Wanaporejea madhabahuni sasa, anasema Mungu amelenga shabaha. Na anaposema Mungu amelenga shabaha, hapa sasa tunaona kule katika kitabu cha Ufunuo ulichokisoma, Yesu ndio anaonekana amepanda farasi, lakini hapa tunamuona Mungu mwenyewe amepanda farasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaposema Mungu, unajua kabisa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika zile nafsi tatu wote wamebeba uungu. Na hivyo unaweza ukaona sasa ukisoma muktadha uliopo katika Zaburi 64:7 ni ushindi wa Mungu dhidi ya uovu ulio katika mioyo ya watu. Na nilikusomea pia Habakuki sura ya 3 fungu la 8 na la 9. Habakuki sura ya 3 fungu la 8 na la 9 anasema, je, Bwana aliikasirikia mito? Je, hasira yako ilikuwa juu ya mito, au ghadhabu yako juu ya bahari, hata ukapanda farasi? Nani anayepanda farasi? Ni Bwana kwa herufi kubwa. Na niliwahi kusema hapo, ukishakuta neno limeandikwa Bwana kwa herufi kubwa, hilo neno kwa lugha ya Kiebrania ni Yahwe. Kiswahili tunasema Yehova, ndio jina la Mungu wa mbinguni. Yaani ukikutwa tu imeandikwa Mungu, unaweza kukuta ni Mungu wa Wahindu, ni Mungu wa Wachina, unaweza ukakuta ni Krishna, unaweza ukakuta wanamzungumzia Buddha, unaweza ukakuta wanamzungumzia Allah, lakini unapokutana na neno Yehova, hapo hachakachuliwi, ni Mungu mmoja katika nafsi zake tatu. Na hali hii tunayoiona hapa sasa, anasema Bwana alikasirikia mito. Je, hasira yako ilikuwa juu ya mito, au ghadhabu yako juu ya bahari, hata ukapanda farasi zako katika magari yako ya wokovu? Mungu anayepanda farasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anayepanda farasi ili aende akaokoe. Na nilikwambia hapo unaposoma sasa, tuangalie keyword za unabii zilizoko hapa. Anaposema mito, mito inapitisha maji, na moja kwa moja maji yanawakilisha watu katika unabii wa Biblia. Anaposema bahari, bahari inawakilisha watu. Na ukisoma sasa, ni kana kwamba Habakuki analetewa mafunuo kupitia Roho Mtakatifu akiuliza swali, je, Bwana uliwakasirikia watu? Je, uliwakasirikia watu wengi ambao ni wengi kama bahari, hata ukaamua kutoka ukiwa umepanda farasi wa wokovu? Je, uliwakasirikia watu? Alafu anasema uta wako ukafanywa wazi mkononi. Hapana, Mungu anapoona kazi ya shetani katika mioyo ya watu walioko katika ulimwengu huu, anaamua kutoka yeye mwenyewe ili apande Ndani ya mioyo ya watu, apande ndani yake nguvu ya neno lake ili wale watu waokolewe. Na ndio maana unaona sasa Mungu anatumia njia mbalimbali ili kuweza kuondoa uovu katika mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tunapozungumzia habari ya farasi wa Ufunuo sura ile ya 6 fungu la kwanza inamwakilisha Yesu ambaye ni Mungu, ambaye ni mshindi, aliyepanda farasi akiwa na taji ya ushindi, akishinda, neno lake likishinda katika mioyo ya Wakristo wa awali waliolipokea.
Amen.
Wale Wakristo wakalipokea lile neno, wakawa wako radhi kufa kuliko kuliacha. Ndio ushindi unaozungumziwa hapa, na Mungu akawasifia katika kile kitabu ambacho tumejifunza cha Ufunuo, katika lile kanisa la Efeso anawasifia kabisa. Na sasa sikiliza, hebu tuangalie sifa lile kanisa la Efeso ambalo linawakilisha hawa washindi. Unaposoma Biblia Ufunuo ile sura ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 utakuta inazungumziwa mihuri 7. Ukirudi kwenye Ufunuo sura ya 2 uende mpaka sura ya 3 fungu la 20 utakuta inazungumzia makanisa. Makanisa yanawakilisha Wakristo walioishi katika hivyo vipindi vyote vya hayo makanisa, na ni vipindi virefu vya kihistoria. Lakini mihuri inawakilisha hali ya ujumbe wa neno la Mungu katika mioyo ya watu. Hatuzungumzii vita ya mapanga, hatuzungumzii vita ya bunduki, hatuzungumzii vita ya nyuklia. Tunazungumzia vita ya neno la Mungu. Watu wake amewakomboa, amewaweka kanisani, lakini shetani anataka kumnyang'anya. Hivyo vita ya Mungu ni kupambana na shetani ili kwamba neno lake lishinde katika mioyo ya watu. Kwa hiyo tunapoanza kupita katika unabii wa makanisa 7 na mihuri 7, tunadili na watu walioko katika makanisa ambao sasa hali zao zimeonyeshwa katika vipindi walivyopitia, hali ya neno la Mungu ilivyokuwa, aidha imestawi au imedorora katika mioyo yao. Kwa nini tunajifunza? Ili sisi hapa kanisani sasa tusije tukaruhusu mioyo yetu ikadorora kama ilivyodorora ya wale wenzetu, bali tujaribu kuangalia ushindi uliopatikana katika Wakristo walioishi katika nyakati tatu katika Biblia, walioishi wakati wa kanisa la Efeso, walioishi wakati wa kanisa la Smyrna na walioishi kanisa la Philadelphia. Hao ni Wakristo waliofanikiwa katika wakati wao. Je, sisi tutafanikiwa? Na ndio maana sasa angalizo langu, tunaposoma hizi nyakati za makanisa na ukihusianisha na historia yake, nilisema jana kitu ambacho kinanipa nguvu kubwa ya kuwa na ujasiri ni pale ambapo kitabu cha Ufunuo kiliandikwa kabla hajatokea, alafu baadaye historia inafunua wazi yalivyotokea kama Yohana alivyoyaeleza. Kwa hiyo huwezi ukapata shida kwamba hatuko katika sehemu sahihi, kwamba hatuko katika kanisa sahihi. Tuko sehemu sahihi, tuko katika kanisa sahihi. Shida ni sisi kushindwa kuuishi ukweli wa wokovu ambao umeandikwa humo ndani na umefunuliwa kwetu, na hakuna gharama kubwa sana kuuishi, kwa sababu tukishikamana na Yesu Kristo tunashinda.
Amen.
Ndio maana katika lile kanisa la kwanza la Efeso tumesema linapatikana katika Ufunuo sura ya 2 fungu la kwanza mpaka la 7, ndio unalikuta hapo kanisa la Efeso. Kipindi cha hili kanisa ni kuanzia mwaka 30 AD, wakati Yesu Kristo alipoanza huduma yake, akaifanya kwa miaka 3.5, akaiacha mikononi mwa mitume, wakaifanya mpaka anakufa mtume wa mwisho kabisa aliyekuwa anaitwa Yohana, ambaye ndiye aliyeandika kitabu hiki cha Ufunuo. Yohana alivyokufa, tunafunga kanisa la kwanza ambalo lilikuwa linaitwa Apostolic Church, kanisa la mitume, limefungwa mwaka 100 AD.
Yohana alitupwa Patmo mwaka 95 AD na mfalme Domitian, na huo mwaka 95 AD alivyotupwa gerezani, alikaa kule sio muda mrefu. Alivyomaliza kuandika kitabu cha Ufunuo, alikuja kuchukuliwa na mfalme, kwa sababu Domitian alifariki, akaingia mfalme mwingine Kaisari. Alivyokuwa akipitapita kupekua madaftari, akakuta kisa cha mtu aliyekamatwa akawekwa kwenye pipa la lami, alafu akufa, akatupwa Patmo. Yule mfalme akasema, hebu nendeni huko muniletee hata mifupa yake, sababu aliamini huko kule Patmo kulikuwa kufai kuishi, kuna nyoka wakali wenye sumu, njaa. Wajamaa wanakwenda ili wakazoe ile mifupa, wanakutana na njemba imetulia, inaletewa chakula na kunguru na inaandika. Huo unyoya sijui alitoa wapi, labda utomvu aliutoa wa miti ndo akaandika hivyo vitu, hatujafunuliwa. Basi akaitwa akapelekwa mbele za mfalme. Mfalme akamwambia, wewe sikuwezi, chagua unataka ukaishi wapi. Yohana akasema, mimi nikaishi tu Efeso nyumbani kwangu. Basi wakamruhusu akaenda kuishi nyumbani kwake. Alivyokuwa akiishi kule ni mzee wa siku, ndio akaandika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana na waraka wa tatu wa Yohana. Ndio maana katika uzee wake ukisoma kitabu kile kina uhusia wa mtu mwenye imani aliyeshiba imani na aliyeona mambo mengi. Nasema watoto wangu wadogo. Kile kitabu ni kizuri sana kuinulia imani. Yohana akiangalia kila mtu anamuona ni mtoto mdogo, kwa sababu ni mzee aliyekula siku. Akaishi pale Efeso mpaka akafia pale, na alivyokufa akazikwa Efeso, natural death. Wengine wote walikufa vifo vya kuuawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kanisa hili limedumu, na lilipofikia mwaka 100 AD alivyokufa Yohana, hawa walikuwa wana wafuasi ambao walikuwa wakiwafuata hawa mitume. Wale wafuasi sasa ndio wakabeba bendera ya kushikilia imani ile walioachiwa, ile ya usafi wa Injili mpaka farasi anakuwa mweupe. Na walipobeba ile imani walioipokea wakaishi nayo kwa amani, ndio tunapata sasa kuwepo kwa maaskofu waangalizi wa kazi iliyoachwa na mitume, na kanisa hilo ndio linaitwa Post Apostolic Church. Lilidumu kwa muda wa miaka 2 na ushee, na lilidumu kuanzia mwaka 100 mpaka mwaka 313. Jina la kanisa jana tuliliona linamaanisha tamanio. Mamlaka ya Yesu kwa kanisa, anasema Yesu yeye azishikae nyota saba, aendaye katikati ya vinara saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinara tulisema ni nini? Ni makanisa.
Kanisa.
Alafu nyota tulisema ni malaika. Kwa hiyo Yesu anapita katikati ya hayo makanisa kuchunguza katika vipindi vyake vyote, na hata katika kanisa la Laodikia yupo. Bwana Yesu asifiwe, ambalo ni langu mimi na wewe kwa sasa.
Amen.
Na anapopita katika hivyo vinara, anachunguza wanaoishi katika hicho kipindi. Ushauri wa Yesu kwa kanisa la Efeso anasema, kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kanisa ilivyokuwa linafika mwisho, kuna baadhi ya watu walikuwa wanapoteza imani, kupoteza upendo wao, na anamwambia angalia sana nisije nikakitoa kinara changu mahali pake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe pia unaambiwa angalia asije akachukua akakitoa hicho kinara. Alafu onyo la Yesu kwa kanisa anasema umeuacha upendo wako wa kwanza. Na mimi nakwambia, hebu kumbuka siku ulipobatizwa. Hebu jaribu kukaa chini, mzee Izungo, angalia ni lini katika maisha yako toka umezaliwa mpaka leo, ni lini ulifika kwenye climax ya imani ukawa na imani, lakini sasa hivi ukijipima unaona kama unayumbayumba. Anakuambia rudi pale. Na zawadi ya Yesu kwa kanisa anasema ukishinda utakula mti wa uzima, hakuna kufa. Haleluya.
Amen.
Usiogope, hakuna kufa.
kama ukiweza kudumisha upendo wako na sasa hebu tuangalie somo la leo. Na alipofungua muhuri wa pili, hapa hakuna ngurumo, ila wakati Yesu anatoka ngurumo ilikuwa
Ilikuwepo.
hapa, ngurumo hakuna. Anasema na alipofungua muhuri wa pili, nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani duniani, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Sasa habari ya kanisa la Smirna sio nzuri, sio habari nzuri, kwa sababu hapa amani inaondolewa, na amani inapoondolewa unaonekana upanga. Unapozungumzia habari ya muhuri au farasi, ni hali ya ujumbe wa neno la Mungu katika mioyo ya. Sasa hapa watu wamechafukwa, wamekubali kufa kuliko kuliacha neno. Damu inamwagika, alafu inakwenda kufunika ule weupe wa farasi kama ishara ya wanadamu waliokubali kujitoa kafara kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliyempanda farasi alikuwa amebeba upanga wa namna gani? Huo upanga sio kama huu tunaokatia. Aliyempanda huyu farasi alikuwa na upanga mkubwa. Farasi mwekundu anawakilisha ujumbe uliobebwa na kanisa la Smirna. Hawa watu wa Smirna walipata changamoto gani mpaka ujumbe ukawa na rangi ya damu? Ufunuo 2:9 analiambia kanisa la Smirna, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhiki utakaipitia. Ndio maana nasema ukiangalia ilitabiriwa, alafu ilivyokuja kutokea inakupa nguvu sana kuamini kwamba Mungu ratiba yake huwa hairudi nyuma. Najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni wa sinagogi la Shetani. Unajua katika zama hizi za Agano Jipya, mwanzoni mwa lile kanisa la awali, wale ambao walikuwa wanaitwa Wakristo kweli kweli walikuwa wanaitwa kwa jina la Wayahudi. Yesu alimwambia yule mama katika kisima cha Yakobo, wokovu unatoka kwa watu gani? Kwa Wayahudi. Kwa hiyo ukisoma habari hizi katika kitabu cha Ufunuo, watu wanaojiita Wayahudi ni Wakristo wa ukweli kweli. Sasa yani hapa ni kana kwamba anasema ninajua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wakristo, nao sio, bali ni wa sinagogi la nani? Wanaopinga kweli ya Mungu. Ndio hao. Mimi nawasomeaga saa nyingine nikasirika. Nimekatiza mahali, nimemkatisha mtu shauri, usiku tena wanamtembelea, wanaenda kuvuruga tena. Hao watu hao ni wabaya sana. Wanaitwa wakata shauri. Sijui kama mlishapambana nao. Ni hatari sana. Anasema ni wa sinagogi la Shetani. Fungu la 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani mjaribiwe. Kwamba katika kipindi hiki ambacho kinaanzia mwaka 100 AD mpaka mwaka 313 AD kitakuwa ni kipindi cha kuteswa kwa kanisa. Haleluya!
Amen.
Ni kipindi na walisimama imara. Yaani unapoona wenzako walisimama hawa, jiulize wewe hapa Laodikia, kwenye maonyo na makaripio ya Laodikia, je, umesimama au? Kwa sababu sisi kinachotutafuna mzee Michael ni vuguvugu. Tunamshikilia shetani nusu na Mungu nusu. Hatutaki kumwachia Mungu, hatutaki kumwachia shetani. Na hapo shetani anashangilia. Hawa wali, yani tungepewa unabii wa hawa watu si kama tungetoboa kwa hali tulizonazo. Hawa walipewa, na kwa sababu gani? Walipokea kutoka kwa wale mitume wa Yesu na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hawa watu walikuwa ni original. Haleluya.
Amen.
Wanaelewa kabisa. Yohana anasema ninyi mnaambiwa sisi tulimpapasa na kumshikashika Yesu. Kwa hiyo tuna nguvu.
Endelea, anasemaje hapa? Nanyi mtakuwa na dhiki ya siku 10. Hiyo siku 10 ya underline. Mtakuwa na dhiki ya siku ngapi? Anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Hizi siku 10, kama jinsi tunavyojua unabii unavyoonyesha, kulikuwa kuna mateso madogo madogo yaliyotokea kuanzia mwaka AD 100, mfano aliyekuwa Ignatius wa Antiokia, pale ambapo imani ilisikika na Ukristo ukatajwa kwa mara ya kwanza. Askofu yule aliyekuwa anaitwa Ignatius wa Antiokia alikamatwa, na alipoambiwa habari za kuacha imani akakataa. Alifunguliwa tu simba wawili wakamtafuna wakammaliza. Kwa hiyo yule hakuzikwa, alikufa, ili kuwatishia wanafunzi wake. Lakini kadiri walivyokuwa wakiteswa walikuwa wanachipuka. Kwa hiyo ilikwenda mpaka ilivyofika mwaka 300, mwaka 300, ilivyofika mwaka 300 kukatokea mateso makubwa yaliyoletwa na mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Mfalme Diocletian. Na huyu mfalme Diocletian alikuwa ni kaisari mbaya sana wa Warumi.
Hello. Niko Central.
Yeye aliamua kutangaza kwamba Wakristo wote waitwe na wanaoabudu dini zote waitwe katika dola yake.
Nani hajarudisha? Michael.
Wakaitwa. Walivyoitwa akasema, kuanzia leo na kuendelea sitaki kusikia mtu anamwabudu Mungu wake kabla hajaja kuniabudu mimi.
Poleni. Basi hapo.
Kwa hiyo ili uabudu, uruhusiwe kwenda kuabudu kwenye kanisa lako, unakuja kwanza kwa Diocletian, alafu unamuinamia mpaka ardhi. Ukishafanya hivyo unapewa certificate ili uende kuabudu we Mungu wako. Hawa jamaa wakasema hapana, mtu ambaye ana nyama ambaye tumemuona tumwabudu namna hiyo. Walivyokataa, mfalme akakasirika, akaitisha mkutano mkubwa sana kwenye arena. Arena ni mahali ambako watu walikuwa wakiteswa. Wakaitwa Wakristo wote waliokataa. Walivyoitwa wale Wakristo wote waliokataa pale, ilikuwa ni mwaka 303 AD. Akawakusanya Wakristo wote waliokataa kumwabudu kama Mungu. Alivyowakusanya akawapeleka katika arena zenye simba, arena zenye misalaba ya kusulubisha watu, akawapaki pale watu wengi wa Kristo, na akawa anawafungulia simba kila baada ya siku 7, kwa maana simba anapewa chakula, anapewa nyama kila baada ya siku 7. Kila baada ya siku 7 wanakusanyika kwenye ile arena, ni kama stadium fulani hivi, kama vile mashabiki wanavyokaa kuangalia uwanjani. Na ma stadium kimsingi yalitokana na hizo arena za Warumi. Hivi viwanja vya mpira tunavyoona ilikuwa ni hivyo hivyo, wanakaa kule juu wanaangalia jinsi simba wanavyokula pale, wanawatafuna watoto, wanawala watu wazima, wakawala. Mateso hayo yalidumu kwa miaka 10, yakaja kukoma mwaka 313 AD. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yalianza mwaka 303 AD, mwisho wake ukawa mwaka 313 AD. Hizo ndizo hizi siku zilizoandikwa hapa, nanyi mtakuwa na dhiki ya siku ngapi? Uwe mwaminifu hata kufa, usikubali kuabudu kitu kingine, ni bora ufe, kwa maana hata yeye mwenyewe alikuwa amekufa akawa hai, na anasema nitakupa taji ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Ukiweza kumkiri Yesu mpaka ukaamua kufa, ukatoa mali zako kwa ajili ya kazi ya Mungu, ukakubali kujikana nafsi kwa ajili ya kazi ya Mungu, ukakubali kusema bora mimi nikose, lakini kazi ya Mungu isife, zawadi yako ni kutopata madhara ya mauti ya ngapi? Hata kama utakufa kwenye mauti hii. Kwa nini nawaambia mauti ya pili? Anawaua katika mauti ya kwanza, mnalala usingizi, lakini katika mauti ya pili nitawafufua kwa ajili ya uzima wa milele. Hili ndio lilikuwa kanisa la Smyrna, waliuawa Wakristo. Nimepoteza ile data kwa sababu ilikuwa imeonyeshwa.
Waliuawa Wakristo wengi ambao walikataa kumwabudu mfalme, na walivyouawa, ndio maana ujumbe ule wa Mungu ulioko katika zile farasi unageuka kuwa mwekundu, kama watu ambao wameshirikiana na Mwokozi. Mwokozi alimwaga damu kwa ajili yao, na wao wamekubali kumwaga damu kuliko kumkana Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndio yaliyotokea wakati wa kanisa la Smyrna, wakati wa mfalme Diocletian. Kipindi cha kanisa hili ni kuanzia mwaka 100 mpaka 313 AD. Mwaka 313 AD ni kilitokea? Mfalme Diocletian alikufa. Wakati mfalme Diocletian amekufa, aliyekuwa bodyguard wake alikuwa ni Constantine, na Constantine sasa ndio akachipuka. Na wakati wa Diocletian alikuwa ameligawa taifa la Rumi katika majimbo manne, na hivyo kulikuwa kuna Maxentius alikuwa yuko katika jimbo la Rumi, alafu Constantine alikuwa akisimamia jimbo la Constantinople. Alianza baba yake Constantine, alafu baadaye Constantine akachukua lile jimbo. Na wakati Diocletian anakufa, Constantine ndipo anachipuka. Alichotaka kufanya Constantine ni kurudisha dola ya Rumi kuwa na mfalme huyu. Kwa hiyo aliona kuendelea kupambana na Wakristo waliokuwa wengi haitasaidia. Akatangaza kitu kinachoitwa Edict of Milan. Kuna kitu kinaitwa Edict of Milan. Kama una simu nenda ka Google utakutana na kitu kinaitwa Edict of Milan. Alianzisha Constantine na ni religious toleration. Akasema sasa hivi kila mtu aabudu Mungu wake ili mradi asivunje sheria za nini? Za nchi. Na kufanya hivyo Wakristo wakamkubali na ye mwenyewe akaamua kujiunga na Ukristo. Alipoamua kujiunga na Ukristo sasa wale wapagani ambao waliunganishwa na Wakristo ili wawe kitu kimoja, kukatokea changamoto katika swala la kuabudu. Wapagani walikuwa wakiabudu kwa kuziinamia sanamu zao. Wakristo walikuwa hawana kawaida ya kuabudu kwa kuziinamia sanamu au kwa kuzitengeneza sanamu. Constantine sasa akatengeneza kitu cha pekee ambacho tutakiona katika somo linalofuata. Alichofanya Constantine sasa, ametangaza Edict of Milan, religious toleration. Anapotangaza Edict of Milan na hiyo religious toleration, maana yake watu wawe na uhuru wa kuabudu. Akafanikiwa, akawaleta pamoja. Alivyowaleta pamoja, akawaambia wapagani, sasa ninyi na Wakristo inabidi muabudu pamoja. Kesi ikaja, wapagani wameingia katika makanisa ya Kikristo, hawazioni sanamu zao. Sasa Constantine alikuwa ni mtu mjanja aliyekuwa anatafuta, yani shida yake ilikuwa sio kuamini. Shida ya Constantine alikuwa anataka awe mtawala ambaye ameleta umoja na dola itulie, isiwe na makelele. Na alijua makelele yanaletwa kwa sababu ya kupambana na hao Wakristo walioshikilia imani zao. Akaleta sanamu ya Zeus, akaiingiza kanisani, akaita Yesu Kristo. Akabeba sanamu ya jua, ile sanamu ya jua iliyokuwa ikiabudiwa na wapagani, ikaletwa kanisani, ikaitwa huu ni mwili wa Kristo. Wakaleta ile sanamu ya Ashtaroth iliyokuwa ikiabudiwa na wapagani, kina Diana, miungu ile ya Diana, Artemis, zote hizo ni sanamu za kike, zikaingizwa kanisani. Wakasema hizi tunamwenzi Bikira Maria mama wa Yesu, ikaingizwa kanisani. Wakati zinaingia pap kanisani, ujumbe wa farasi ukawa giza, weupe ukapotea, kafara ikapotea, mapokeo yakaharibu usafi wa Injili, alafu farasi akawa mweusi. Ukisoma sasa kanisa la Pergamo, ngoja nisiwapoteze hapa, anasema najua hapo ukaapo ni penye kiti cha enzi cha nani? Hivi mnaona shetani ameingia kanisani, amewarubuni wa Kristo Wakafikiri kweli mateso yameisha. Kuna lugha moja ya kisiasa inasema if you can't fight them, join them. Kama huwezi kupambana nao, ungana nao. Tunaelewana hiyo kitu?
Yeah.
Kwa hiyo shetani alivyoona kwa kumwaga damu hailipi, akaamua kuungana na Ukristo kupitia mfalme Konstantini. Akakaa kanisani. Alivyokaa kanisani akaanza kuinject mapokeo, mapokeo, ujumbe ukaharibika. Kwa hiyo ujumbe wa kanisa la Pergamo umeharibiwa na mapokeo, na wabeba ujumbe wanalishwa na shetani, sio Yesu tena. Hapo ndo tunakomea katika siku ya leo.